Mvisha zawadi. Sasa ni mgololi au ni kitu gani? Wazee watasema wenyewe.
Hapa Arusha bado hajazaliwa kiumbe wala haijachukuliwa mimba kiumbe chochote ndani ya Chama cha Mapinduzi kitakachoweza kusimama mbele ya Lema. Uongo kweli? Tuseme uongo kweli? Leo mmedhihirisha kwa nyomi hii itapeleka message. Sasa wazee tukaona kwamba zawadi ya Lema sio kumchinjia ndafu, maana ndafu ataila tu itaisha. Tukaona sio kumchinjia dume, hapana, ni kumpa zawadi ambayo alama ya ushujaa ambayo wajukuu zake watakuja iona na vitukuu wakasema kwamba babu yetu alikuwa shujaa. People! People! Piga kelele wasikie kule. Asanteni sana.
People! Ala, baba yangu na mama yangu wanaona pale, watakuwa wanasema sasa mwanangu amefika tena leo ameanza kupewa baba Boni anataka akawafanya nini CCM? Kwanza Baba Boni nishukuru sana. Hii maana yake ni kwamba ni ujasiri, sio? Na ushujaa. Arusha niwahakikishie na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Watu wanauliza kwa nini mnanipenda? Unajua kwa sababu gani? Hata nyie hamjui. Ni kwa sababu moyo wangu unatumikia nyie kwa dhati. Na sio nyie tu. Na mmenipa heshima kubwa sana. Nataka babangu ajue na mamangu. Christmas ya kwanza mamangu alianguka. Christmas ya juzi alikataa kuongea na mimi kwenye simu kwa sababu alikuwa anaumia sana mimi kuwa nje. Nataka aone hii heshima. Ajue hii ni zaidi ya magorofa yote ya Arusha, ni zaidi ya magorofa yote ya Arusha. Hii heshima ni kubwa sana, sio? Kwa sababu thawabu yake ni kutumikia watu. Baba Boni na Mama Wanza, nakushukuru, wewe ni mmoja wa watu muhimu sana katika jimbo hili. Mungu akubariki sana Baba Boni. Na mimi nimepokea heshima hii kwa hukumu kubwa kabisa na unyenyekevu. Hii miaka miwili na nusu ambayo nimekuwa sipo, nimejifunza vitu vingi sana vya maana. Lakini zaidi nimeongezeka umri, unaona hata mvi ndevu kidogo zimerudi na mvi. Kwa hiyo nawashukuru sana Arusha, nawashukuru sana. Namwachia ndugu yangu John Mrema, mkuu wetu wa itifaki, kwa ajili ya kumalizia huu mkutano wetu. Tutafanya mkutano Kilombero na tazunguka kata zote. Nisikilize. Kata zote. Tutawapiga ardhini, tutawapiga na drones, tutawapiga na nuclear. Tumewaletea na lotion. Tulieni mtaona wenyewe, sawa? Ninajua taarifa zao. Kimsingi ni hivi. Huyu mbunge feki wa hapa anatakiwa kuwa jela kama Sabaya. Na katika mkutano unaofuata nitamueleza rais kwa nini huyu anatakiwa kuwa jela, na kama huyu haendi jela basi wamwachie Sabaya arudi uraiani. Asante sana.